Shule za chekechea ECDE katika kaunti ya Nandi yakaathirika kuanzia kesho Jumanne baada ya walimu wa ECDE kutangaza kuwa watagoma kutokana na mazingira duni ya kazi na kutotekelezwa kwa matakwa yao kwa muda mrefu. Wakizungumza mjini Kapsabet, walimu hao wamesema kuwa wamechukua uamuzi huo baada ya juhudi zao za kutafuta suluhu kupitia mazungumzo kukosa kuzaa matunda. Miongoni mwa malalamishi yao ni pamoja na ukosefu wa mpango bora wa utumishi, yani scheme of service, hali ya kuwekwa katika ajira za kudumu na za pensheni bila kupewa makundi ya kazi, mishahara duni ambayo haiendani na gharama ya maisha, pamoja na mazingira yasiyoridhisha ya kazi.
Teachers have been employed. Some have gone to greener pastures. Some have gone to retirement. Some have left us through to what the debt or whatever reasons. A good example is Mogobich Primary in Nandi East. We lost two teachers in the span of 2 months out of depression. Watoto unafunza ya wenyewe, wako wamekuja nyumbani, we ni mwalimu unafunza ya watu. Watoto wamekuja nyumbani, hauna pesa, unalipwa 18,000. Ikikatwa plus hizo deduction zote unabaki na negative 6,000. Mtu akaenda koma. So as we speak today, we have a good number of schools, over 30 in Nandi, without an ECD employee teacher. The head teachers ama head of institutions now are suffering. They have gone extra mile to make local arrangement to hire any other person in the school because employer has refused to employ even a single teacher. And we shall have our demonstration every Tuesday, Thursday, Tuesday until employer complies or they transfer the functions of ECD of Nandi County to Nairobi, to national government.
Sisi kama walimu tumesema enough is enough.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Nandi.